Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Na safari hii nitumie fursa hii kusoma baadhi ya masharti ya msingi yaliyoko kwenye miongozo hii, ili baada ya kuyasoma na kuyasisitiza, iwapo kuna kiongozi au mwanachama au mgombea atakayeona yoyote anayekiuka miongozo hii aweze kuwasilisha malalamiko rasmi kwa katibu mkuu wa chama au kwa mamlaka za ngazi zinazohusika na anayetuhumiwa, ili hatua ziweze kuchukuliwa kwa haraka ili kudhibiti hii hali ya kuwepo na tuhuma za ukiukwaji wa miongozo na taratibu ya kampeni ya uchaguzi. Nianze na masharti yanayohusiana na taratibu za kuendesha kampeni. Na baada ya kuwa wagombea wamerudisha fomu na tukifanya usaili na uteuzi, maana yake joto la kampeni litazidi kuongezeka kuliko hata ilivyo sasa. Sitasoma maeneo yote, nitasoma maeneo machache ya msingi. Kwa kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni chama kinachoamini katika demokrasia sawa na maadili ya kweli, na kwa kuwa maadili ya chama ndiyo yanaainisha sifa za uongozi wa chama ambazo ni pamoja na nidhamu, utii, uwajibikaji na dhamira ya wanachama, viongozi na chama katika ngazi mbalimbali za muundo wa chama na jinsi ya kuwapata na kuwapima viongozi. Hivyo basi, mwongozo huu unalenga kuhakikisha kuwa kampeni zinafanyika kwa uwazi, haki na kwa kufuata misingi ya demokrasia. Taratibu za kuendesha kampeni ndani ya chama. Kampeni za uchaguzi ndani ya chama zitatakiwa zifuate taratibu zifuatazo. Moja, mgombea au wakala wake hataruhusiwa kufanya kampeni kabla ya kampeni kutangazwa na mamlaka husika ndani ya chama. Mbili, mgombea au wakala wake hataruhusiwa kufanya kampeni chafu kwa kumkashifu mgombea mwenzake, kwa kusambaza nyaraka, vipeperushi au kusambaza taarifa kwa njia ya mitandao ya kijamii zisizohusiana na wasifu wake. Tatu, itakuwa ni marufuku kusambaza taarifa kwa njia yoyote ile zenye lengo la kumkashifu mgombea au kiongozi wa chama. Nne, itakuwa ni marufuku kwa mgombea au wakala wake kufanya kampeni kwa kuhusisha ukanda, udini, ukabila au ubaguzi wa aina yoyote ile. Tano, mgombea au wakala wake anatakiwa kuzingatia masharti yaliyoainishwa katika mwongozo dhidi ya rushwa. Sita, mgombea au wakala wake atatakiwa kuwa na sifa mahususi kama zilivyoainishwa na katiba na kanuni za chama. Saba, mgombea au mwakilishi wake hataruhusiwa kufanya kampeni kwa kujinasibu na kiongozi yoyote wa kitaifa, wilaya au kiongozi yoyote wa kuchaguliwa, iwe kwa mazuri au kwa mabaya. Adhabu za ukiukaji wa mwongozo huu. Mgombea yoyote atakiuka taratibu na kanuni hizi atachukuliwa hatua zifuatazo. Moja, kupewa onyo. Mbili, kupewa onyo kali. Tatu, kuondolewa katika mchakato wa uchaguzi iwapo atathibitika kuwa mgombea amekiuka utaratibu wa kampeni kwa mujibu wa mwongozo huu. Nne, kufungiwa kugombea nafasi yoyote ya uongozi ndani ya chama kwa muda utakaoamuliwa na mamlaka husika, isipokuwa muda hautazidi miaka 5. Tano, hatua zote zitazingatia utaratibu wa mamlaka ya nidhamu kama zilivyoainishwa katika ibara ya 636 ya katiba. Kwa hiyo nimesoma maeneo machache ya mwongozo huo na nihitimishe kwa kusoma masharti machache ya mwongozo wa rushwa, kudhibiti rushwa katika uchaguzi ndani ya chama. Rushwa kwenye uchaguzi ndani ya chama ni marufuku Kwa mwanachama au kiongozi au wakala wake kujihusisha na mambo yafuatayo wakati wa uchaguzi ndani ya chama. Moja, kutoa fedha kwa njia yoyote ile, vyakula, vinywaji au zawadi nyinginezo kwa wajumbe, wapiga kura kwa lengo la kujipatia kura. Mbili, kuwasafirisha wajumbe / wapiga kura kuhudhuria mkutano au kituo cha kupigia kura kwa ngazi husika kwa uchaguzi kwa lengo la kujipatia kura. Tatu, kutoa ahadi zenye lengo la kuwalipa fadhila wajumbe au wapiga kura baada ya zoezi la kupiga kura kukamilika. Nne, kuandaa kikao chochote cha wapiga kura kwa lengo la kuwapa fedha, chakula au zawadi nyingine bila kuzingatia taratibu za kampeni zilivyoainishwa. Tano, kutoa, kushinikiza, kupokea au kushawishi rushwa ya ngono. Sita, kutumia mamlaka ya kiuongozi kwenye chama kupendelea upande mmoja wa mgombea. Saba, kutumia dhamana ya uongozi ili kujinufaisha yeye binafsi kisiasa au kimali wakati wa uchaguzi. Nimesoma sehemu tu ya mwongozo huo ili kama nilivyosisitiza, wagombea, mawakala wa wagombea na viongozi kuzingatia miongozo hiyo niliyoitamka. Na nasisitiza tena, iwapo kuna kiongozi yoyote au mgombea yoyote atakayeona popote mgombea aliyekiuka au anayekiuka miongozo hii aweze kuwasilisha malalamiko rasmi ili yaweze kushughulikiwa. Sasa kama nilivyodokeza kwenye mwongozo huu na nilivyousoma, hatua zinazotakiwa kuchukuliwa zinapaswa zichukuliwe kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama. Kwa utaratibu wetu wa kikatiba na kikanuni, kama mtakuwa na maswali kwenye wakati wa maswali naweza karejea vifungu vinavyohusika. Mtu yoyote anayetuhumiwa kufanya kosa lolote ndani ya Chadema, mwanachama au kiongozi, kabla hajachukuliwa hatua, anatakiwa kuandikiwa tuhuma zake na kupewa nafasi ya kujitetea, alafu baadaye vikao vya maamuzi vifanye maamuzi kwa mujibu wa mamlaka za kinidhamu za kuchukua hatua husika. Sasa ili hiyo michakato iweze kufanyika, nitoe mwito tu kwa pale ambapo yanaonekana ukiukwaji wa kanuni, maadili, itifaki, katiba na miongozo ya chama, malalamiko yaweze kuwasilishwa. Baada ya maelezo hayo, sasa nielekee kutangaza idadi ya muktasari wa idadi ya wagombea waliojitokeza mpaka sasa kwenye mchakato wetu wa uchaguzi. Kwa upande wa uchaguzi wa chama, jumla ya wagombea waliojitokeza mpaka sasa, mpaka tumefunga zoezi la kuchukua fomu, ni wagombea 56 kwa nafasi mbalimbali. Kwa upande wa baraza la wazee BAZECHA, jumla ya wagombea waliojitokeza ni wagombea 85. Kwa upande wa baraza la wanawake BAWACHA, jumla ya wagombea waliojitokeza ni 93. Kwa upande wa baraza la vijana BAVICHA, jumla ya wagombea waliojitokeza ni wagombea 66. Kwa ukijumlisha idadi ya wagombea waliojitokeza kugombea nafasi za uongozi kwenye chama, idadi ya wagombea waliojitokeza kugombea nafasi ya uongozi wa baraza la wazee, baraza la wanawake na baraza la vijana, kwa ujumla jumla ya wagombea 300 wamejitokeza kugombea uongozi kwenye ngazi hii ya taifa kwa nafasi mbalimbali ambazo nilizitangaza tarehe 16 mwezi Disemba. Sasa hawa ni wagombea wengi sana. Wagombea 300 ni wagombea wengi sana. Mchakato wa kuwasaili tu ili wasaili na ufanye uteuzi ni mchakato ambao ni mchakato unaohitaji kikao cha kamati kuu ambacho ndio mamlaka ya uteuzi kufanya kazi kubwa kweli kweli.
Siku ya tarehe 10 kusaili wagombea wa Bazecha na Bavicha, na siku ya tarehe 11 kusaili na kufanya uteuzi wa wagombea wa Bawacha. Alafu kuendelea tena na kazi hiyo tarehe 19 mwezi Januari kufanya usaili na uteuzi wa wagombea kwa upande wa chama. Tukifika kwenye mkutano mkuu wa chama, uhalali wa viongozi wa kitaifa unakuwaje wakati ambapo walichaguliwa tarehe 18 na 19 Disemba 2019? Katiba yetu ya chama ibara ya 633 imeweka vifungu vifuatavyo: kurekebisha tarehe ya uchaguzi mkuu wa chama. A. Tarehe ya uchaguzi mkuu wa chama inaweza kurekebishwa kwa kusogezwa mbele kwa muda usiozidi mwaka mmoja toka mwisho wa uhalali wa uongozi uliopo. Mamlaka ya kufanya marekebisho haya yameachwa kwa kamati kuu ya chama. Kwa hiyo kabla ya tarehe 18 na 19 Disemba, kamati kuu ilikaa wakati inafanya mapitio ya marekebisho ya ratiba ya uchaguzi kwa mamlaka ambayo ilishakasimiwa na Baraza Kuu la Chama, ilifanya extension, ilifanya nyongeza ya muda wa uhalali wa uongozi wa ngazi ya taifa mpaka kumaliza mchakato wa uchaguzi wa taifa. Na baada ya kufanya uamuzi huo, katibu mkuu wa chama nilimwandikia barua msajili wa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa na kanuni ya vyama vya siasa kumtaarifu juu ya extension ya uhai wa uongozi uliopo uliochaguliwa na mkutano mkuu tarehe 18 na 19 mwezi Desemba mwaka 2019. Kwa hilo ndio ambazo naweza nikalisemea. Tunaendelea na process ya tulishaanza na tuko hatua za mwisho kuhakikisha kwamba uhakiki wa wajumbe wote unafanyika ili wanaoingia ndani ya ukumbi wa mkutano wawe ni wajumbe halali waliochaguliwa. Bahati nzuri wajumbe wanafahamika kwa majina, kwa sura na kila kitu, ili kuhakikisha kwamba wajumbe halali ndio ambao wanakuja kwenye vikao na wajumbe waliopewa mialiko. Kwa hiyo narudia kusisitiza tu, kama kuna eneo ambalo halijafanya uchaguzi kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi iliyokuwa imetolewa mpaka tunafika kwenye mchakato wa uchaguzi wa taifa, wapiga kura watakuwa ni wa majimbo, wilaya, mikoa, kanda na mabaraza ambao wametimiza masharti ya kikatiba, kikanuni na kadhalika. Kama kutakuwa na mwongozo tofauti ya haya ambayo katibu mkuu nimeeleza, basi kamati kuu ndio itakuwa na mamlaka ya kusema katibu mkuu, huo mwongozo uliotoa sio mwongozo sahihi. Lakini naamini hili jibu nililotoa ndio mwongozo wa kiutaratibu wa kiuchaguzi. Juu ya malalamiko ya viongozi kutuhumiana, na umeuliza specifically swala la mwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga, je, kuna malalamiko yameletwa na hatua gani zimechukuliwa? Masuala ya nidhamu kwa kweli na uchukuaji wa hatua za kinidhamu si masuala sana ya kuzungumza na vyombo vya habari wakati mchakato wa nidhamu ukiendelea. Kama chama kimekushafanya maamuzi kwamba huyu amechukuliwa hatua hizi, sasa unaweza kusema hatua ambazo zimechukuliwa, lakini mchakato wa kuchukua wenyewe hatua za kinidhamu ni masuala ya ndani. Ila ninachoweza kusema tu, kwa sababu umeuliza swali specific la mwenyekiti wa Shinyanga, ni kwamba malalamiko yaliletwa na mwenyekiti wa mkoa, mamlaka yake nidhamu ni kanda. Kanda ilimwandikia akawasilisha utetezi wake. Kwa sasa michakato ya ndani inaendelea. Hivyo hivyo nasisitiza, kama kuna yoyote popote ana malalamiko, mgombea au kiongozi ana malalamiko dhidi ya mwingine juu ya ukiukwaji wa miongozo ya kampeni ya chama, yawasilishwe rasmi. Yawasilishwe rasmi. Na nitumie fursa hii kutoa caution tu kwa wanachama wote wa Chadema na viongozi ambao watakuwa wanaleta malalamiko au wameleta malalamiko. Katiba yetu imeweka utaratibu wa ngazi za nidhamu kwamba kiongozi gani anashughulikiwa na ngazi gani. Msitarajie, na haitakuwa jambo mwafaka kwa Kila mwanachama wa Chadema kila mahali anayetuhumu mtu kwenye mtandao au ikawa swafea ya katibu mkuu kushughulikia. Katibu mkuu akishughulikia, maana yake ni kwamba malalamiko hayo baada ya mtu kujieleza akipewa tuhuma zake, malalamiko hayo yanakwenda ama kwa kamati kuu moja kwa moja au yanapelekwa kwa kamati ya maadili ya chama. Sasa kufanya chombo cha kitaifa kushughulika na mwanachama mmoja mmoja itakuwa ni kazi ngumu sana. Na sio kazi ngumu tu, italeta ugumu zaidi wa kisheria na kiutaratibu pale mwanachama akisipolizika na uamuzi wa kamati kuu, akikata rufaa, manake baraza kuu litakwenda kusikiliza rufaa za wanachama wa kawaida tu na rufaa za viongozi wa kawaida tu. Mliona, kwa sababu vyombo vya habari mlikuwepo, mliona mchakato wetu wa kushughulikia rufaa kwenye baraza kuu ulivyo mgumu mlipokuwa tunasikiliza rufaa za wale wanachama 19 wasaliti waliofukuzwa wanachama. Kwa hiyo tungependa, pamoja na shauku kubwa sana ya kutaka katibu mkuu, katibu mkuu, katibu mkuu, katibu mkuu kwanza hawezi kuchukua hatua kama mtu binafsi, sababu utaratibu wetu wa kinidhamu umeweka vyombo ndivyo vinavyochukua hatua. Pili, katibu mkuu wa chama nisingependa kugeuka kuwa ndio mtafuta tuhuma kila mahali, alafu baada ya kuwa mtafuta tuhuma mwandishi tuhuma, alafu tukifika kwenye vikao vya kikatiba ndio mwendeshaji wa mashtaka. Huo hauwezi kuwa utaratibu wa haki. Kwa ni vizuri kuwe na walalamikaji ili katibu mkuu iwe kazi ya kuprocess hayo malalamiko. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni muhimu, kiongozi ambaye hapaswi kushughulikia au si lazima ashughulikiwe na ngazi ya taifa, malalamiko yake yapelekwe kwenye ngazi yake ili ngazi ya taifa ishughulike na mambo ya kitaifa zaidi. Juu ya midahalo, sisi Chadema tunaamini katika wazi, haki, mijadala. Kwa in principle hatuoni shida na midahalo. Lakini kama kuna mtu anataka kufanya mdahalo ambao pengine anataka kuihusisha ofisi ya katibu mkuu, basi ofisi ya katibu mkuu itabidi iandikiwe ili kuona hiyo ratiba ya huyo mtu, je, inawezekana kwa mujibu wa ratiba zetu au la. Lakini hatuzuii watu binafsi na taasisi binafsi na vyombo binafsi kufanya mambo binafsi wanaoendelea nayo, kwa sababu tunaheshimu uhuru wa habari, tunaheshimu uhuru wa maoni. Kwa hiyo hilo ndio ambalo ninaweza kulisemea. Kama kuna jambo lolote iandikiwe ofisi ya katibu mkuu. Na mnapofanya hayo maombi au mapendekezo, mzingatie tu ratiba zetu za vikao zilivyo. Sasa kama nilivyosema, inakuwa vigumu una kamati kuu ya chama tarehe 10 kwa mfano. Vikao vyetu vinakwenda mpaka usiku. Alafu siku hiyo kikao cha kamati kuu ukisema sasa unawahitaji viongozi wa chama waende kwenye mdahalo, hapo sasa kipaumbele hakitakuwa mdahalo. Kipaumbele hapo kitakuwa kikao cha kamati kuu, ili hii process hii ya kiuchaguzi isikwame. Kwa hilo ndio ambalo naweza nikaisemea. Naamini nimejibu maswali yote yaliyoulizwa.
Jibu moja la wajumbe wa kamati kuu ambao
Lipi? Okay, nashukuru kwa swali lako. Nashukuru kwa swali lako. Kwanza kwa utaratibu wetu wa kikatiba na kikanuni, vyombo vyetu vinavyohusu usaili na uteuzi vimetajwa kwa mujibu wa katiba na kanuni. Kwa sababu vimetajwa kwa mujibu wa katiba na kanuni, huwezi kuwa na chombo tofauti kitakachofanya usaili na uteuzi wa wagombea. Kanuni zetu zimeweka utaratibu kwamba kama katika mchakato wa uteuzi ikifikia nafasi ambayo kuna mgombea kwenye kile kikao anagombea hiyo nafasi, basi mgombea huyo hataruhusiwa kuwajadili wagombea wenzake. Kwa maana yake hataruhusiwa kushiriki kugombea nafasi hiyo. Kwa maana yake ikifika nafasi ya ugombea wa uwenyekiti wa chama, alafu ukawa na wagombea wa uwenyekiti wa chama ambao ni wajumbe wa kamati kuu, Kwa kanuni zetu hawatashiriki huo mjadala huo unaohusu nafasi wanaogombea, iwe tukiwa kwenye makamu na kadhalika. Huo ni utaratibu wa kikanuni. Kwa hiyo ili haki itendeke. Kwa hiyo katika hilo niwahakikishie tu haki itatendeka. Sasa juu ya wagombea wajumbe wa kamati kuu ambao pengine wameonyesha kuwa tayari na upande au kuwa na mtizamo au kuwa na jambo hilo. Kama kuna mgombea atakuwa na malalamiko dhidi ya yoyote na hayo malalamiko yakawa substantive, ayalete ili yashughulikiwe kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama. Lakini mimi naamini kamati kuu ya chama itakapokaa, sababu kamati kuu maamuzi hayafanywi na mtu mmoja. Kwa hata kama kuna mtu mmoja pengine alionyesha mapenzi yake mahali fulani, huyo mtu mmoja sio muamuzi wa kikao. Kikao ni timu nzima ya kamati kuu na timu nzima ya kamati kuu inaamua kwa pamoja. Lakini kama kuna malalamiko ambayo pengine yamevuka mipaka ya kikatiba, ya kikanuni, ya kimaadili, ya kiitifaki na ya kimiongozo ya chama, basi malalamiko hayo yaletwe rasmi, tushughulike na case by case badala tu ya kauli za ujumla ambazo haziwezi kushughulikiwa kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama na miongozo ya chama. Wanahabari, nawashukuru. Naamini nime exhaust maswali yenu, na nirudie tena kuwatakia heri ya mwaka mpya na asanteni sana.